Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia umasikini, imeelezwa kuwa kiwango cha umasikini hapa nchini kinashuka kwa maeneo ya mijini pekee, huku hali ya umasikini ikiendelea kukithiri katika maeneo ya vijijini. Doto Bahem ameangazia siku hiyo na kutuandalia taarifa zaidi.
Oktoba 17 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kuzuia umasikini ili kuunganisha juhudi za wadau mbalimbali duniani katika kutokomeza hali ya umasikini. Hapa nchini kiwango cha umasikini kinaonekana kupungua sana katika maeneo ya mijini, huku hali hiyo ikiendelea kuchukua nafasi kwa wakazi wa maeneo ya vijijini.
Umaskini umepungua sana zaidi ya maeneo ya mijini, lakini maeneo ya vijijini bado hali haikupungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwekeza katika kuwasaidia wananchi walio vijijini, hasa wanaojihusisha na kazi za kilimo.
Aidha, kilimo kinatajwa kuwa uti wa mgongo katika juhudi za kupambana na umasikini, hususan kwenye nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania.
Kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba uzalishaji vijijini hasa katika maeneo ya kilimo unakuzwa kwa maana ya tija, kuongeza tija, kwa maana ya kuwasaidia wakulima kupata masoko ya uhakika.
Kutokana na hali hiyo, Clouds TV imezungumza na Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, Dr. Charles Tizeba, ambaye amekiri kuwa juhudi za kuondoa umasikini hapa nchini zinaanzia katika kumuinua mkulima.
Kama unazungumza kuondoa umaskini Tanzania wa kipato, maana yake unazungumza kuondoa umaskini wa kipato wa mkulima, kwa sababu hawa asilimia kubwa hii wa kipato chao kikiongezeka, kwa wastani wa Tanzania kipato chao kitakuwa kimeongezeka.
Kwa mujibu wa utafiti wa matumizi ya kaya ya mwaka 2007, kiwango cha umasikini hapa nchini kimeshuka kutoka asilimia 32 hadi kufikia asilimia 28.